Yes, bwana, siku
Bad, bad, bad.
hizi ni kubaya, nakwambia Mejja ambaye tuko naye kwenye mjengo. Hii ni lini siku hizi ni kubaya?
Hey, manze, hii ni kama 3 years ago.
Tulitoa oh, 3 years ago.
Yeah.
Siku hizi ni kubada. Na hapo umesema ndo maana siku hizi unakaga peke yako tu kwa kona.
Ndo maana miuka peke yangu tu kwa kona na pombe yangu tu.
Aha. Na pombe yangu tu. Mojawapo ya vitu ambavyo Mejja waga ufichaji ni pia unapiga sherehe.
Eh. Yeah. Eh, mupiga sherehe mtu wangu.
Tunakujua mtu wa tambo, alafu leo umekuja na tofauti na iko paka na hiyo nini iko ndani.
Na ninayo pia.
Kwa yule jamaa ambaye haoni, ingia pale vile, tupo live kwenye YouTube yetu, tupo live kwenye fan page yetu ya Facebook. Hii ndio kitu ambacho tunaongelea.
Eh.
Bwana producer, inabidi una zoom. Yuko na kikombe chake kile, tumbler hiyo.
Yeah, niko na picha hii ni custom made, unaona?
Custom made kabisa.
Unaweza ona pale Mejja anakanikana zitoka.
Aha.
Unaona ni kama unamuona, ni kama umuoni.
Aha.
So unaona?
Hii ni tofauti. Unajua kwa tumezoea na zile tumbler zetu za plastic.
Hapana, pia tumbler.
Pia ni tumbler ama unahitaji?
Okay, pia tumbler manzee ni kitu nataka kufanya. Hata by the way kitu fulani umeongea hivyo, nikitoka hapa naenda kuongelesha jamaa fulani kuhusu hiyo story ya tumbler.
Yaani unataka kusema unataka kuwa kama ni product yako inaingia kwenye soko kabisa.
Yeah, unajua research yangu ya plastic.
Yes.
Plastic yenyewe venye inauzagwa ni kama shilingi 10, shilingi, unaelewa?
True.
Hiyo ina brand in anything. So unakuta ukiweka brand inakuwa production inakuwa expensive.
Yeah.
Unataki mtu anunue tumbler 50 ama 80 ama 100 bob. Sitaki ununue tu kwa sababu ati ni trend. Ati Mejja ametoa tumbler, nataka ikuwe the same price ama hata kama si the same.
Yeah. Yeah.
Tuseme ni kama 12 bob, kama zingine ni 10 bob.
Uh-huh.
Design ukituma na drink usifikirie ati usikuje na zile za nani expensive sana. Nataka ukituma na tumbler iko tu ni kama unaona ukituma na tumbler uulizagi bei.
Yeah, true.
Eh.
So singetaka ati tumbler zangu uko unasema ziko na bei.
Ni ngapi? Huyu sasa gali.
Manze.
Sasa lakini kama hii inakaa ki uptown bwana.
Sasa hii manze, hii ukicheki, hii unaweza weka kitu yote.
Aha. Oh.
Alafu kitu moja manze, unaweza kata unaona ukika kitu baridi hapa na siku chochi, unaweza jioni unaweza ifungua bado ni cold yani.
Aha. Aha. Baridi.
So unaweza weka moto.
Na nikiweka moto bado unapata kio moto. Kwa hivyo ni kama thermos fulani hivi.
Ya manze, niko na ka brand hapo hivi, unaweza ona ukonko na kapicha hapo, na pia niko nataka nyuma niweke kama lyrics hivi.
Za ngoma latest ama
Any lyrics yani inaweza kama nini, tuseme niko na talent kaa gani, neka lines mbili mbili tatu tatu.
aha. Aha. Unaweza toa bra moja na unaweza toa bra na mkono mmoja. Safi.
Talanta mtu wangu, talanta.
Bwana, karibu sana Mejja kwenye studio bwana.
Asante, asante, asante.
Tumekumisa sana hapa kwenye Radio Maisha.
Manze, na inakaa fiti manze mtu, noma sana.
Umeona majengo mapya.
Majengo mapya, vibe yani vile inakaa setup.
Ehe.
Nikaa tuko nje, nikaa tuko ndani.
Tunasema ni maisha imebadilika.
Manze.
Umekuwaje lakini Mejja?
Niko poa, nashukuru sana manze.
Nimeona safari za hapa na kule, mara na mara unapanda ndege tu.
Manze nilifanya ni manze.
Hapo umemtoa timing.
Clemmo ametoa time hapo.
Mbaya.
Nimeshindwa niendelee ndaka najisifu sana ama nichoree.
Lakini lately umekuwa unasafiri sana.
UK.
UK, wapi kwingine?
Niko nimeenda pia Germany.
Aha.
Manze.
Hizi ni tu ama ni concert ambazo unaitiwa tu?
Ni concert hata hii nilifanya UK ya last.
Aha.
Ilikuwa my first time kuperform nje ya nchi mchana.
Aha. Oh, ilikuwa during the day ile.
Alafu ilikuwa Sunday by the way. Hata nilikuwa naogopa, sasa kudanganya, nilikuwa naogopa juu mimi nimezoea show inafaa ikuwe Friday, Saturday.
Oh. Yeah.
Aha.
Alafu sana sana ukienda kama UK hivi unakuta kuna, unajua UK ni kubwa, kuna watu wanakaa Scotland, kuna Wakenya wanakaa, hata kuna Wakenya wako all over Wales wapi, so wamepanga safari ya kuja show yako, wamelipia hoteli, unaona?
Aha. Aha. Yep. Aha. Yeah.
So Sunday nilikuwa naona, ai, mtu anaweza kuja kweli Sunday, jo, na Monday ako job.
Ako kazi. Aha.
Lakini so ilikuwa my first time alafu ni my first time pia kwenda na jua, kulikuwa summer time huko.
Yep.
Mara mob mimi nikienda huko kuna tu ni saa baridi.
Baridi. Yep.
Mhm.
So ilikuwa ni summer time, ilikuwa sijui Kenyans in the Park and Friends, so ni watu wa East Africa.
So watu ambao waga na pale, mashabiki ambao waga unakutana nao pale waga ni kutoka East Africa.
Kuna watu wa kila aina.
Yep.
Unajua kuna watu wa East Africa, kuna wa Nigeria pale, kuna Walami. Unajua ni a mixture of people, lakini mostly ni watu wa East Africa wenye wanakumezea kabisa. Alafu sasa kuna wenye wako na mabeste, wana introduce mabeste zao kwa our music.
Yep.
Yeah man.
Safi. Kumekuwa na story sana kija na wasanii wetu kwenda kuperform nje ya nchi, sana sana UK, US. Unapata watu wanasema wana tuenjoy, wanaenda chuo wanachukuliwa ka hall pale. Yani Kumekuwa na hizo story.
Naelewa. Hata mi the first time, unaweza nipunguzia nini kidogo?
Iko juu.
The first time tuliendaga UK.
Hapo.
Tuliendaga na Matrax manze. Na hiyo show manze tulipelekwa ilikuwa ni noma.
Aha. Kuliendaje?
Kwanza tulikuwa kwa nyumba fulani.
Kuliendaje?
Hiyo nyumba nini napita hapo chini. Unajua hizi kuna hizi train zao za hizi za underground hizi.
Ni kama sewage ama nini?
Hapana, sikia huyo msee.
Ah.
Nasema gani hizo?
Kuna zile train za
Oh.
Okay, ziko chini ka sewage.
underground.
Oh.
Hadi ni ka sewage.
Ah, sawa, nilikuwa sijasikia umesema ni train.
Hapana, kuna hizi train za underground hizi, unaona?
Ehe, ehe.
So mahali kwa tumewekwa ilikuwa bas.
Sasa zinapita kwa tunnels hizo. Aha.
Sasa mahali tulikuwa tumewekwa ni mahali sasa hii tunnel mahali ni kama inataka kutokea juu.
Aha.
So si hiyo nyumba imejengwa juu ya hiyo nini. Sasa manze uko umekaa kidogo unasikia
Na hapo ndo mnapofaa kuperformia.
crazy manze. Hapana, sasa ni mahali mnalala ati.
Oh.
Unajua train inapita after kama minutes, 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 yani ni noma.
Yeah.
Lakini juu nilikuwa my first time, watu unatulia, alafu kwa tumewekwa fajo na London.
Unafurahia hiyo time.
Place ilikuwa inaitwa
Kwa mashinani.
ilikuwa inaitwaje? Imeanza na S. Sijui.
Hata ukumbuki. Sawa.
Manze, so unajua lakini unajua hauwezi jifanya unajua kwa sababu ni your first time.
Ndio kwa yeah.
Eh.
So hata tuliperform, hata manze ukiona mali stage ilikuwa imewekwa ile, unajua zile ball za kitambo zikimulikwa na lights zinapiga piga tule tu yellow green,
Yeah.
Eh, eh.
zile ma disco ball.
Eh.
Aha.
Imagine kwa perform na disco ball moja inakaa kama iko inakaa kama concert ya birthday manze.
Tuongelee masuala na mkwanja basi, kwa sababu umeperform hapa nyumbani Afrika na umetoka nje.
Yeah. Yeah.
In terms of payments zikoje huko?
So hapa naweza kuambia hivi Clemmo, inategemea na sasa ukiniuliza payment yangu ya kwanza, of course, yani haujui hizi mambo.
Yes.
So naweza sema payment inategemea na uwerevu wako.
Ule
Unaona?
na promoter?
Promoter pia ina depend pia, na pia ni poa ku find out kwa unaambia promoter uko na page.
Eh.
Una go through your page unaona ulikuwa umeenda na kupigia simu mtu alikutreat aje. Unaelewa? Ni poa ku find out, lakini pia nafikiri the more ama kama unanisikia na wewe ni artist ama DJ unaweza learn from me.
Yep.
Yani lazima ujue huyu msee akikukujia alikukujia kwa sababu uko na demand fulani, si ndio?
Yeah. True. Yeah.
But akikupigia simu atakuja ni kama anakufanyia favor.
Eh, kweli.
So unafaa ukuwe mwerevu kuelewa si favor anakufanyia.
Ni kazi yako imeongea.
Mko ma DJ wengi mbona alikupigia wewe?
Kweli.
Kabisa.
Lazima ujiulize hivyo. Mko wasanii wengi mbona alikupigia wewe? Basi sema tu umuongeleshe na madharau. Unamwambia tu mimi na travel hivi na kama ni kulala nataka kujua nalala wapi. Unajua si ati Airbnb ni mbaya, lakini unataka kujua sasa kitu kama hiyo. Niko nalala juu ya train station.
Ile ikipita pia ninyi mnatingishika.
Unanielewa? Ikipita mimi natingika. Unataka kujua uko mbali design gani?
Aha.
Unaweza kuwa umewekwa Nairobi na umechukuliwa keja Naivasha.
Ndio unafaa kuja perform Nairobi.
Unaelewa vitu kaa hizo. Alafu pia unafaa uelewe currency ina change aje hiyo moment pia.
Yeah. Aha. Yeah. Safi bwana, tuko naye Mejja Okonkwo ndani ya mjengo. Bado Okonkwo jina letu.
Yeah.
Bado Okonkwo tunalitumia.
Ile njina bana, yani ya mtaaluma mwenyewe.
Kuna kipindi umekuja umekaa kimya hapa. Mara mwisho kwa tunapiga story Mejja ulikuwa kwanza unapitia changamoto kidogo mambo na koo. So far mpaka saizi ikoje?
Yeah. Asa hii manze, si kama vile nilikuwa.
Aha.
Manze, at least hizi niko poa. Hata nafikiri umeona hii mwaka vile nimekuwa nikitoa madoba mob, yani makolabo na wasie na nini.
Huu mwaka umekuwa unashirikishwa sana, si ngoma zako.
Unajua unafaa uelewe hii mwaka manze, kabla January, February, March nilikuwa siko poa.
Yes.
Unajua niliachana na management yangu, niliachana na crew, ile crew nilikuwa nayo, so unajua hiyo kuadjust na nilikuwa nao miaka mingi, unaona.
Yeah.
So of course manze, sasa inabidi niende kama mtaani nijaribu kurudisha thoughts zangu poa.
Ile affect pia. Yeah. Yeah.
Hata the first song nilirecord ilikuwa Jibagajat by the way.
Oh.
Jamali ni call tu mimi hata sikuwa nimerudi kwa kuandika, nasikia sina ndugu nini, sikuwa inspired yani.
Yeah.
So Castro akanipigia, manze tumekuwa tukitafuta ufanye manze remix ya Jibagajat. Nikamwambia so yeye nilienda huko wakuko Doni. Vile ndio hata nilimwambia hii ndio the first verse nimerecord 2024. Ilikuwa hiyo siku hizi ni mechi zina wakanesa hiyo. Ndio ilikuwa the first song nilirekodi mwaka.
Kwenye hiyo verse yako, ngoma imetoka, kuna baadhi ya watu wanaponda wanasema, "Ah, imejaa bwana, kwa katika hii time yote umekaa kwenye industry, hizi lyrics haziwezi." Unadhani ni vitu ambavyo critics ambazo unakutana nazo kwenye mtandao?
Hapana, inategemea na age yako. So ndio unafoelewa mimi nilianza kuimbia wale, sio tuseme nilianza kuimba wale tu, tuseme wale nikianza kuimba wale si nilikuwa naimbia, sasa hizo wako na mafamilia.
Aha. Yeah.
Umenielewa?
Mhm.
Huyu ni mse wako home.
Yeah.
Unajua mimi niko, unajua as long as napenda doba pia mimi niko busy.
Yeah. Unaangalia kitu gani kinaenda.
Umenielewa? So siwezi kuwa nakuimbia wewe na already sio uko na familia, au unafikiria venye utakandwa na maji moto na kachai kajioni.
Yes. Yeah.
Unaona?
Uh-huh.
Mimi sasa niko na show next Friday.
Yes.
Wewe next Friday umeambia mama tunafaa kuna mahali tukule kanyama tutulie.
Uh-huh.
Hautaki kukuja.
Uh-huh.
So no, sasa sisi
Yaani kwa ufupi unajaribu kusema hivi Mejja, mimi ninavyokusoma kuwa yule ambaye uko unamwambia time sasa hizi si fan wako.
hapana, ni fan wangu namuelewa, bado ni fan wangu. Lakini unajua pia lazima ukuje kwa event.
Una deal na current.
So vile nafanya mi ufeed kila mtu.
Yeah.
So wasi wangu wa kitambo sasa kama hii doba nimetoa Amnesia, najua hiyo ni yao. Yaani ni ya kila mtu kutoka wasoma Gen Z mpaka wao.
Aha.
Sababu sasa hii ni doba iko na topic. Hakuna story ya haga hapa hivi, wamesikia fiti. Lakini sasa hiyo ingine next.
Sasa sema ni mbaya.
Ni kama for example naweza semaje? Yaani lazima ubalance.
Yes.
Ni kubalance mu balance. Ukirealize natoa tabia za Wakenya hapa, alafu niseme niko na talanta ya bra hapa. Hivyo ndo mu move.
Kidogo kidogo kuja na kama.
Ndatoa story ya Wakanesa hapa.
Aha.
Kidogo tena nikwambia Amnesia hapa. Alafu tena unaona lazima ni balance alafu lakini sitaki pia kukua na controliwa ati lazima niimbie a certain way.
Ubalance. Unacheza nao. Yeah.
Lazima nikuwe
Safi. Hii hapa hii uko umeshirikishwa hii imejaa.
Nilikuwa nimeshirikishwa.
Ana kwa featured yani.
Yeah.
Na si msanii huyu peke yake, wasanii wengi sana nimeona umefanya nao kazi haswa hawa wasanii ambao wamekupata kwenye industry.
Yeah.
Hivi waga unawalipisha?
Hapana. Sijalipisha mtu Clemmo.
Haujalipisha kabisa collabo.
Sijawahi.
Aha.
Sijawahi.
Na kwa mbona kufanya kazi kwako imekuwa rahisi kwa sababu ukiona unafanya na vijana wengi,
Yeah.
Tutasema imekuwa rahisi kufanya nao kazi kwako.
Yeah.
Mbona?
Naweza sema first of all ujue hii kitu ilianza 2020.
Yes.
So mimi manzi hiyo time ujue mimi napenda yani music kwangu yani ni passion yani.
Yes.
So history ya kukaa home yani ilikuwa imenishukishia mbaya. Alafu hiyo time ilikuwa The Council. Nakumbuka Madi alikuwa na newborn hiyo time. Alafu kuna wase hawa feel comfortable kwenda studio. So mimi nikamwambia Jo, mimi nataka kwanza kufanya maficha tu na wase.
Yep.
Ile tu nisikae kwa hao. So hata nikifanya hizi vitu sikuwa najua ati itakuwa hivi.
Yeah.
Nile tu nilikuwa nabambika kutoka kwenda ma video shoot nini. Hata sikuwa na YouTube channel hiyo time. Juu si nilikuwa nimetoka tu kwa The Council.
Oh. Uh-huh. Yes.
So manze nikakaa bila YouTube channel kutoka 2020, 2020. Nilifungua YouTube channel yangu mwanzo wa mwisho wa 2021 tukiingia 2022 sasa.
Yeah. Ndio hapo unaanza kuweka sasa kazi zako.
Na ni Clemmo alinifungulia, sasa mimi nilifungua. So Clemmo mmoja waka Clemmo.
Clemmo moja ukalifu. Somo yangu.
Clemmo producer sasa.
Aha. Aha.
Nilikuwa na doba fulani to Ulimi.
Ulimi yangu.
Alikuwa nao kwa mail, but nilikuwa na feeling ngoma nafaa kuredo video kwa sababu tulifanya 2020 kama tu ka jokes tu.
Yes.
Na zamani to Hulk juu alikuwa anataka sana kufanya kazi na mimi, ni kama tufanye kitu fulani niko nayo.
Yeah.
So hiyo video nimeshutia, nilishoot Uthiru kwa best yangu fulani hiyo time. So Clemmo akaniambia hii ulimi ndio tunatoa. Nikamwambia Clemmo hii ngoma iko ready, alafu nilikuwa na feel ina need, nilikuwa na feel ina sound kama ya zamani sana, ni kama ina need kupigwa juu nilikuwa nimekaa nayo. Manze akaitoa. Na hivyo ndio YouTube yangu ilianza.
Akaachia. Oh, so yeye ndo alikufungulia YouTube channel na lakini wewe mwenyewe ndo.
Yeah. YouTube, Na akanipea password.
Aha. Oh, kwa hivyo kila kitu uko nacho, handle zote unazo wewe.
Yeah.
Ah, safi. Bwana tuko naye Mejja ndani ya mjengo, napiga naye story. Gengetone saizi, genge ni genre ambayo wewe ni mmoja tu ambao umeifanya. Kufika mpaka saizi imeevolve. Unaweza iongeleaje?
Mimi naweza sema hivi.
As long as music inaweza uplift any youth kutoka kwa street, mi na support.
Yeah.
Hata ingekuwa inaitwa jina ingine, haijalishi, as long as unaona ina uplift wasee.
Yes.
Kwa sababu imagine manze, ka si music mi ningekuwa wapi sasa?
Kweli.
Unanielewa?
Hivi unasema kama ingekuwa simu ungekuwa unafanya nini, Mejja?
Mi by the way, mimi initially nilikuwa napenda job yote ina entails kuji mahali moja.
Oh. Si kila asubuhi tuko hapa studio.
Umeelewa? Nilikuwa napenda tu mboka yenye ni ya kumove.
Ah.
So nilikuwa natamani sana kuwa archaeologist, lakini kama singetoboa kuwa archaeologist, ningekuwa dere wa trailer.
Aha. Sasa
Imagine niko very serious.
hivi kukomboka mbaya.
Dere wa trailer, yani leo niko na mzigo sijui ya Malawi, kesho niko na mzigo ya Kisumu.
Mara kidogo. Aha.
Unaelewa mashida za barabara, ningependa hizo, niko tu jaba yangu, best yangu doba.
Yeah. Hiyo na jambo atakuja kuongea. Lakini niulize hivi Mejja, muziki wako au mimi kikweli mimi nitasema yani mtu akisikia ataona Mejja hajaumiza kichwa sana, yani anaongea maisha ya kawaida tu. Kitu gani kina inspire muziki wako kama lyrics zako?
Sasa unajua, sasa unaona vile umesema. Unajua ni funny sana vile watu fikiria ni rahisi, si rahisi man.
Oh.
Manze na ndio maana unacheki sasa nikikwambia create huwezi create.
Kamote. True.
Unanielewa? So first of all, ukiangalia YouTube channel mtu aga kwa mwaka anaweza kama video mbili, ikienda mingi tatu.
Yeah.
Kwa sababu lazima nipate topic yenye najua ina relate na kila mtu. Unaona? Haya beats, yani muchagua track na heart yangu na soul yangu. Yani unaona kama Mavo ama Chrome, au ndio maproducer muwak na wao watanitumia ma beats yani mingi niko zile za sifili, lakini ukisikia utasema ni poa.
Yeah. Yeah.
Lakini unajua kile mimi naangalia vibe fulani na pia topic, alafu pia nafikiria video itakaaje. So haikuwa ati ni kama nimekaa tu mahali ati nimefikiria na vitu zingine nimepitia. Unaona, naambia best yangu story fulani, naona ana relate nayo.
Yeah.
So naweza taka hii song irelate na mtu ako Nairobi, mtu ako Murang'a, mtu ako Webuye, ananielewa.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Na hizo topic yani si ninaifanyaga ikae easy, lakini si easy vile unafikiria.
Si rahisi.
Unanielewa? Yeah.
Bana ndo hivyo tuko naye Mejja ndani ya mjengo. Acha kwanza nitafute mshindi. Piga naye story. Yuko na kazi mpya. Inaitwa Amnesia, utakuja kuisikia. Kazi nzuri. Sasa hii Mejja muda gani kwenye industry?
Manzaja mimi sikupita hesabu, sasa lazima nitumie calculator.
Sema miaka ni mingi mpaka tuhesabu. Piga 15.
Maybe 17.
17 tangu umeanza.
Okay, tuseme, wacha tuseme 16.
Professionally.
Sababu hiyo mwaka wa kwanza kulikuwa na ma violence nini, sasa tulikuwa tunaingia 2008. 16.
Industry Kenya imekuwaje hiyo? Kwa sababu kuna baadhi watakwambia ni tough mzee, si mchezo. Music industry.
Manze, kani ningeanza music saa hizi vile kuko, ati kuna YouTube, ingekuwa amazing sana. Sisi manze ilikuwa ni noma, lazima upeleke kwa presenter fulani, alikuita birthday hukutokea, beef manze
Oh.
The mobile you're calling is not responding. Airtel.
Bana hiyo haichezwi, inatupwa.
Walikuwa na utiaji. Msana anakuambia jo, haukuja birthday yangu wewe.
Wako kosha kutokea.
Sawa. Wewe sasa hivyo ndio ulibaniwa.
Sikuchezei.
Clemmo aliniita birthday nikakataa. Hivyo mimi building the last time naiona ni hiyo time. Unasikia huyu mwingine anamwambia, unajua Mejja alibaniwa huko kwa sababu ya kwenda birthday, lazima atokee.
Aha. So unasema kuwa saizi kidogo biashara ya muziki imekuwa rahisi kufanya.
Okay, nikilinganisha na sisi.
Aha.
Unaelewa?
Yeah.
Hakukuwa na ma streaming platform hiyo time. Ilikuwa tu ni radio ama mat. Sana sana mimi mat kwanza watu wa mat walinijenga sana.
Yeah.
Watu wa mat 3.
As in ulikuwa unauzia ama ni ile tu kazi yako zinasikika?
Abure, hao watu wanapea free.
Oh, kwa hivyo kazi yako ilikuwa inaenda sana huko.
Unawapea free kwa mat. Alafu tulikuwa na Clemmo alikuwa anatengeneza CD fulani, compact disc.
Aha. Yeah.
CD fulani ilikuwa inaitwa Operation Fagia, sijui kama watu wanaweza kumbuka.
Yeah.
Kulikuwa na Operation Fagia 1, Operation Fagia 2, unaikumbuka?
Na tu nakumbuka, nakumbuka.
Sasa hizo tuko na printigi tunapea wasee ina kwa mababa shop, watu wa Mat, alafu nikitoa show pale kwa mlango naweza punguzia mwenye club bei ndio nipatie ruhusa nipeane CD zangu kwa mlango kama barter trade.
Oh. Yeah.
Eh.
Safi. Wewe bana, Mneshe ndio jina la kazi. Brand new kutoka kwake Mejja.
Ai, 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 ya.
Tuko na hii ni kweli mwendea mtu nini?
Yaani nilikuwa naambia hata si ni si hata sidanganyi, ni personal mbaya sana.
Kwa sababu hii inakaa personal kabisa. Yeah. Ilikuwa ni mori wako huyu.
Yeah.
Nani huyo?
Hata si moro ni wacha niseme ni moro, nisijianike sana eh.
Ambaye
Hapo outside, niliona watu wakiandika Mejja hii ameandika ni kama hata nikirecord
yeah.
Mavo alirecord verse 1 amenyamaza, verse 2 akaniuliza lakini hii do bado ina sound so personal.
Yeah, kwa sababu ni kama kuna mtu unampasha kabisa.
Manze unajua ni kitu nililearn ukiimba kitu umepitia watu huwa wanaifeel.
Yeah. Yes.
Si imagination yani. Manze
Kwani hapa Moro alikufanyiaga nini? Mpaka ndio ifikie acha nikuingie studio nikuandikie ngoma nikurekodie.
kila kitu nimesema, but then some of the things nimesema hapo like amejalisha nini yani unajua sasa kitu nianze mambo, nianze maneno sahi.
Yeah. Msanii.
Clemmo. But nasema ni mtu nilikuwa nimeweka mali juu, mtu nilikuwa naheshimu sana yani.
Kaja ka
So hizi ni vitu nilirealize tunapitia watu wengi, nikasema niimbe about it yani. Imetoka kwa roho yangu by the way, hakuna imagination hapo.
Lately maisha yako pia yamekuwa chini ya maji sana Mejja. Hata najua hata shemeji yetu hatumjui sasa hivi nani kwanza.
Nililearn. Nilipitia funzo mazee. Hiyo maneno yako nikadem kwa mtandao niliacha.
Kwani kwako ilikuendeaje Mejja? Tukiachana na zile story ambazo ulikuwa unaziona kwenye mtandao.
Gani hizo?
Ile mara mmekosana, ule mwenzako kwa hujasema au Mejja alikuwa mtu mbaya sana na vitu kama hivyo.
Unajua kile nililearn, nasema nililearn na my past relationship ni kuweka vitu private yani. Ndio maana nimeweka chini ya maji. Na naweza ona tofauti unajua.
Yeah. Mejja, sasa hizo tulikuwa tunapiga hesabu kama miaka 16 kwenye industry. Wewe mwenyewe unaweza ongeleaje personal growth yako kwenye industry?
Ati naweza ongeleaje?
Personal growth yako, vitu ambavyo unasema bana, kama si hivi yani kama si mziki singefika hapa, singekuwa na hivi vitu.
Of course kama si mziki, first of all singekuwa Nairobi, tuanzie hapo. Kama si mziki singekuwa mali tunaongea na wewe, unanielewa? So me to me music imenipatia chance ya kuja Nairobi. Sikuwa nafikiri hata unajua ukiishi up country Clemmo Nairobi jo, unajua kwanza kuna dem fulani nilikuwa nimecrushia gamba akaniambiaga first of all unakaa Majengo, second of all chai langu anakaa nai. Hiyo time manzo ukiwa Nyeri jo na hii nikaa wapi? Huko nikaa sijui naweza kuexplain aje. Mtu ametoka up country Nairobi ni kama New York mtu wangu. So ni kitu sikuwa nafikiria ati ningeikuwa hata like hata hapa mahali tunaongea na wewe, unaona?
Yes.
So music ndio imenifanya nikuwe hapa, ndio imeni sustain hiyo miaka yote, kunisaidia kuangalia familia yangu, extended family, unaona?
Yeah.
So to me music ni passion yangu, ndio mboka yangu yani.
Yes.
Yeah, manze niheshimu sana.
Lessons gani umejifunza?
Lesson nimejifunza ni
Lessons, sababu najua ni mengi umejifunza, hata mengine ndio umeimba.
lessons Moja ni hii doba amnesia. Hiyo ni lesson moja very hiyo ni lesson moja nimelearn. Ni kitu nimelearn ni usiweke effort mob kwa mtu anakupatia effort less. Ndo maana mtu huumia. Unaelewa? Kama for example unaleta 50% kwa meza, hata kama niko naweza kuleta 150, nawekelea 50.
Yes.
Ndio ukinigeuka ama kitu itendeke, sita feel ati ni kama makosa yangu.
Wewe mtu umetumika.
Nafikiri makosa yangu ni kwenda nini beyond vile tunafaa kufanya.
Yeah.
Na pia kitu kingine pia nikalearn ni kutofautisha kazi na urafiki.
Oh, true.
Umeelewa?
Yeah.
Kama mimi unakuta mimi ni mtu wa watu yani, unaona?
Yeah.
So naweza kuwa nafanya kazi na wewe, unaona feel ni kama wewe ni more than employee, maybe nimekuandika job.
Yeah.
So kitu moja nikarealize ni Ukiwa friendly na wasee wanakuzoea yani. So kuweka hizo kudifferentiate friendship and work na siendi beyond ambaye yenye rafiki yangu anafanya. Na another thing ni kujua music ni biz, kwa sababu noma ya music ni ina happen mahali kuna sherehe, kuna wanawake, kuna kamnyweso.
Ni kazi.
Yani hii ni sabuni ya roho kwa watu wengi.
Yeah.
Sasa lazima ukue hata DJ, unanielewa, hata wewe ina way, unanielewa?
Yeah. Yeah.
So ni lazima ukuwe na ile discipline ya kujua isikufunike macho, ufikirie kuna tofauti yako na mtu ako na hardware.
Ukajisahau. Oh, zote ni biashara.
Unaelewa, mtu ako na hardware pia vile ana save. Usidanganye kwa sababu just because yeye anauza simiti na wewe unaona watu warembo na kamnyweso, pia unafaa uweke tu kama huo msee, unafaa uelewe job yako inakam na hizi vitu, but ukuwe na akili ya kujua usikuwe carried away yani.
Yeah. Yes. Safi. Tukibaki hapo umesema wewe ni mtu wa watu. Mimi nitasema hivi, hata kama nadhani nilikuwa tumeongea tukiwa off mic pale nikakwambia licha kuwa wewe ni jina, ni msanii umekuwepo kwenye game, lakini ni moja ya watu simple sana kudeal naye kwa sababu mimi napigiaga wasanii utapata umezungushwa, ongea na manager, oh sijui ni nini, lakini mimi nikimpigia Mejja hata saa zingine usiku tu, ni aje bro, vipi?
Nashika.
Umewezaje kuishia maisha simple hivyo na kawaida tu?
Nafikiri wacha nikwambie kitu moja Clemmo, nafikiri kila binadamu amelelewa na maadili fulani, unaona?
Yep.
Me I believe us wanafikiri unasemaga ni maceleb na wana change behavior. Huyu mtu ukitafuta mtu alikuwa anamjua before your fame, hakuwa hivyo.
So.
Alafu to me kuchange ndo nikuwe labda celebrity, ni maybe nafaa kuja na watu watano. Kama huyo madam amenikujia kwa parking lot, nilikuwa solo.
Yeah.
Ati uko peke yako?
Oh, hata mimi nakumbuka akiniambia anakuja peke yake. Nikamwambia mpigie umuulize.
Nikamwambia, mimi niko tu solo, yani hata unanijua sijai kuja kwa interview na watu 10.
Yeah. Kweli.
Na kujaga mimi ama kama ni collab na mtu sijai kuwa like huo msee.
Yeah. Yeah.
So nafikiri ni rahisi kukua wewe. Hiyo ndio jibu.
True.
Kwa sababu hiyo ingine ni kujiekelea, unaona?
Wasema ni yeah.
Na sisi nakuwa manze unajua mimi ni Mejja jo Clemmo ni accessible yani.
Kwa ngumu.
Unajua nafikiri it's easier.
Ongea na manager.
Ni easy kukua wewe.
Pigia PA.
Lakini watiaje onge na PA. Watiaje onge na PA.
Wateja na PA. Safi.
Lakini nafikiri it's easy being you.
Yeah.
Yes.
What's next mwanangu? Kwa sababu shasikia Amnesia imetoka kazi nzuri.
Asanti, asanti.
What's next?
Pia nataka kushukuru watu kadhaa kwa hiyo video, ule Austin Muigai, ule TikToker.
Yep. Yep.
Una vile unasema about kupigia watu, acha nikuambie leo.
Usini yule kulialia yule.
Nimepigia ule wa kulialia. Hata mimi pia saa zingine nikifanya kazi, saa zingine mimi hutaka ku branch out kwa actors.
Yep.
Naweza sema Jackie Vike, Jackie ule
Yeah.
ni mtu easy, na pia Austin Muigai na Lolo. Na ukinotice napenda kutumia hawa watu this, na, kama Lolo nimemtumia tena kwa sababu nikimpigia nilikuwa na expect labda nitoeleze hizo za, kwa sababu before hata nilikuwa unapigia watu wengi na kwa ni difficult kwa na watu vile unasema.
Yeah.
Unasikia mtu kwa simu anaongea nikaa ajisikii. Unajua hizo design, unajua hizo za
Nikawa unamsumbua.
Naelewa.
niko na doba fulani anakuambia, sasa unajua mande sijui.
Na huu ni Mejja.
Unashangaa sasa hata hii vibe na ni kazi ya asante,
Na ni kazi.
Yeah.
unaona? So nataka ku big up Austin kwa kuwa ni msee mdope sana, roho safi.
Salute kwake.
Lolo pia nataka kumbig up sana, alikam through.
Yep.
Yani pia Nezo, huo director tu direct na yeye.
Hatari sana Nezo.
Unajua ni noma sana. Unajua mupenda kudirect video zangu.
Nezo Montana. Yeah.
So madirector wengi wapendi kuambiwa fanya hivi, fanya hivi.
Oh. Oh.
So tu Nezo ametulia, nitamwambia hii ndio vision niko nayo. Of course na need skill yake ya kamera vile ataiweka, lakini niko na vision fulani.
Ideas zako.
So nakuta pia yeye big up sana, ni mtu roho safi sana. Manzi.
Safi. So what next?
So nilikuwa nafaa kutoa album yangu. Tukaanza maandamano kutoka hii mwaka ianze.
Sikuona kwenye maandamano wewe yale ya jinsi.
Wewe nilikuwa kwa maandamano hebu uliza. Kwanza mimi acha nikwambie nilipoteza simu. Ilikuwa mimi hiyo ni story nyingine hiyo. Ai, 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 ilikuwa sasa hata sikuenda, nilipatia mse wa nduthi anishikie.
Simu ilienda. Afanyeje? Akurekodi?
Hapana, akuwe nazo.
Anakushikiaje simu yako?
Hapana, nilimpa. Sasa niko naenda kwa watu.
So vile niliingia watu wakanitoa kwa nduthi ile, si ndio?
Yeah. Mejja, Mejja. Yeah.
So kwa akili yangu of course najua mtu wa nduthi hata yeye mwenyewe ameona nimetolewa, ako nyuma, ako mahali nyuma ya jamaa. Imagine alienda jo, najipigia simu ashiki.
Alikaa mitini. Lakini hata kama ungebaki.
Hiyo ni story ingine, hiyo ilikuwa hapana hiyo, anyway, sasa hiyo ni story ingine.
Hata kama ni ungebaki.
But anyway, nasema next ni album yangu yani.
Wewe This year.
Nilikuwa nataka itokee hizo matime, so na feel ni kama
So tumeona anaitwa nani? Octopizzo ametoa, Nadia atakuwa anatoa this Friday kama sijakosea. Khaligraph alisema pia anataka kutoa. Aha.
mimi nafaa kutoa album yangu iko ready.
Aha.
Ni vile nilikuwa nimeplan yani nipatie kama miezi ya promotion ndo you drop.
Oh.
So nilifeel ni kama vitu zangu
Zimetulia. Ama?
nimetolewa gia hapa na pale.
Oh, timing.
Lakini video yenyewe, album yenyewe ni Mtoto wa Hadija. Hata nilikuwa nimesema mbeleni, na album cover ni my mom.
Hii itakuwa albamu ngapi?
Album yangu ya kwanza.
Itakuwa ya kwanza. Ah, tangu ingie kwenye
That's why nataka ikue unajua sasa kina Nadia ashaikuwa na maalbum, so si hii ni yangu ya kwanza yani, unaona?
Yes.
So nilikuwa nataka ikue kitu special in a way.
Zito, kitu kubwa. Asafi. Mejja, sisi nasema shukrani sana kwa kuja bro.
Yeah.
Album ikiwa tayari pia hapa hapa ndo nyumbani kama kawa ikuje tuiachie ama vipi?
Yo manze, alafu naweza sema hivi.
Yes.
Shukran sana kwa support miaka yote Clemmo, mtu safi, asanti sana selector hapa pia.
Any day man.
Asante.
Shukran sana, nataka kusema hivi, asanti kwa support hiyo miaka yote. I don't take it for granted manze. Watoto wanapitia vitu mingi saa hizi manze. In every dark cloud there's a silver lining, usi give up. Always manze, ombe Mwenyezi Mungu. Na pia nataka kuambia John, nimetoa ngoma mpya Amnesia, iko 2 days old, umesikia saa hizi.
Yes.
Unaweza pata YouTube. Unaingia YouTube, una search Mejja Amnesia manze, itakubamba hapo hivyo. Kuna Austin Moi, yani ile ni video yeah manze.
Noma. Naona mshutia kwa ofisi ya Mwenda ile ama
Tumeshoot, unajua video zangu shoot location mingi ni vile watu wajuage, alafu ni ndio iko So manze, ukiweza manze unaingia YouTube, utafute Mejja Amnesia, ndashukuru sana manze.
Yes. Enjoy.
Pia ukiweza unaweza subscribe.
Ni safi sana. Nasema hiyo tambo watu wameulizia sana wanaipata wapi hiyo?
Mbo blessing moral. Hii tambla hata nikwambie ukweli. Hata nimeshtuka.
Nimeona picha ambayo nimeposta, watu wengi wameshinda pale wanaulizia hiyo tablet utaipata wapi?
So unajua by the way, venye nilitengeneza iko imenibamba, lakini vile imewabamba imeweza kunibamba.
Oh.
So sitaki kudanganya ati manze kulikuwa jona warehouse tunangoja ku delivery.
Ah ah.
Sasa ndio hata wewe ndaletea ya kwanza.
Itafanyia kazi sasa. Safi.
Yeah.
Eh bana, ndio hivyo. Shukrani sana kwa kuja Mejja.
Shukran sana manze, blessing, baraka.
From the top DJ, twende nalo tena.
Yeah.